Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Na sisi tumeheshimu.
Na sisi tunaheshimu maamuzi yake, kila mtu ana maamuzi yake ya chaguo. Kama hivyo.
Moto wa leo umeuonaje?
Mi bwana kwanza kabisa katika kitu ambacho yani na furaha, yani furaha penalti ya Jonas Mkude ise. Ile penalti imenifanya naenda kulala usingizi mnono kila nikiiwaza. Kwa sababu ndo penalti pekee niliyoiangalia na penalti ambayo imeingia ndani ya goli. Yaani ile penalti nitakuwa naiwaza usiku kucha.
Baada ya kukosa penalti za awali ukawa unaogopa kuangalia tena penalti,
Sijaangalia penalti za mwanzo kabisa. Yaani penalti niliyoangalia mimi ni moja tu. Ya Mkude moja tu.
na ndio imebaki akilini mwako.
Yeah. Kabisa. Sijaangalia penalti zingine. Sikuangalia kabisa kwa sababu moyo wangu ulikuwa unanidunda sana. Sana.
Taji la pili,
Sababu Yanga kwenye penalti bwana sisi hatuko vizuri sana. Hivyo.
Taji la pili la msimu, mnamaliza msimu mkiwa mabingwa ligi kuu, mabingwa wa FA. Unaweza kusema nini katika msimu huu?
Mimi nimshukuru sana Engineer Hersi. Engineer Hersi katufanya yani tumekuwa na misimu mizuri sana ya kuchukua makombe mfululizo, bado tena tumechukua tena FA tena, yani Mungu aendelee kumweka sana Engineer Hersi sana na uongozi wote wa Yanga Afrika.
Wachezaji wenu wamefanya vizuri wengi. Mchezaji gani wewe unaweza kumpa mchezaji bora wa Young Africans kwenye msimu huu?
Mimi ukiniambia mchezaji bora nitakwambia narudi pale pale Mkude. Kaja na bahati zake katuletea bahati. Mudathiri haya huko alipotoka alikuwa achukui makombe. Mkude japokuwa alikuwa anachukua makombe bado katuletea tena bahati na anaendelea kuchukua makombe. Kwa hiyo hao ni wachezaji wangu wa msimu ambao wametuletea bahati na tunaendelea nazo, tunashukuru sana.
Umekuwepo kwenye viwanja vingi, umeshuhudia mechi nyingi za Yanga. Unatamani kwenye kuongeza wachezaji kwenye usajili, wapi msajili?
Hiyo kazi ya Gamondi sasa. Yeye Gamondi atakapoona pa kuongeza atachagua yeye, kwa sababu sisi timu imefanya vizuri, tumechukua ubingwa, tunashukuru. Kwenye kuongeza mchezaji gani atoke, mchezaji gani aingie, hiyo ni kazi ya kocha, sio kazi yetu washabiki. Kazi yetu sisi ni kuja kusupport timu na kushangilia basi.